Nini hatima ya nyota hawa wawili? Nini hatima ya Djigui Diarra? Nini hatima ya Stephane Azizi Ki ndani ya klabu ya Yanga pindi pale ambapo mikataba yao itakayotamatika mwishoni mwa msimu huu? Nini hatima ya nyota hawa wawili? Na pia watu wanajiuliza nini hatima ya Young Africans msimu ujao, ikiwa tu nyota wake hawa wawili wataondoka kuelekea vilabu vingine huko pengine magharibi mwa bara la Afrika ama nje ya Afrika. Na maswali yamekuwa ni mengi sana, ni kwa nini nyota hawa wawili hadi kufikia hivi sasa hawako tayari kuongeza mikataba yao ndani ya klabu ya Yanga. Naam, hayo ni maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara. Kumbuka kwamba Stephane Aziz Ki mkataba wake unaelekea ukingoni na hadi hivi sasa hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea baina yake yeye na viongozi wa klabu ya Yanga. Lakini pia bila kusahau Djigui Diarra, nyota huyu kutoka pale Mali na nyota ambaye amefanya vyema katika michuano ya AFCON pale Ivory Coast. Yeye pia inasemekana kwamba kuna vilabu kadhaa vikubwa barani Afrika vinaiwinda saini yake, na huyu si mwingine ni Djigui Diarra. Sasa nani hasa atakayekuwa mlisi halali ama ni nani hasa atakayekuwa mlisi sahihi wa goli la Young Africans Sports Club? Bila kusahau, na kila mmoja anatambua vyema uwezo wa magolikipa waliopo Young Africans. Tukimzungumzia Aboutwalib Mshery, tukimzungumzia golikipa namba 2 wa klabu ya Yanga. Naam, ni miongoni mwa golikipa ambao wana uwezo mdogo, ni miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa wakionyesha kiwango kidogo tu, na kwa kusema kweli ni kwamba ni magolikipa wenye uwezo wa kawaida, lakini hivi leo tunavyozungumza Djigui Diarra yupo mbioni kuondoka ndani ya viunga hivyo vya Jangwani. Sasa ni nani hasa atakayekuwa mlinzi sahihi? Lakini no doubt pia maswali yamekuwa ni mengi kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Moja kati ya vilabu ambavyo anatakiwa kujiunga Azizi Ki pindi tu ambapo atashindwana na klabu ya Yanga ni klabu kutokea pale nchini Algeria na si nyingine ni CR Belouizdad. Naam. Na CR Belouizdad ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika kutokea pale Algeria, ni miongoni mwa vilabu vyenye historia kubwa katika soka la Afrika, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya mambo mengi sana katika soka la Afrika. Naam, na Stephane Aziz Ki pengine anaweza kustahili kujiunga na miamba hiyo ya Algeria, lakini ukiachana na kuondoka kwa nyota hao wawili katika viunga vya Jangwani, lakini pia anasemekana Pacome Zouzoua naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ndani katika msimu ujao. Sasa wana Yanga wanajiuliza wataishije bila nyota hao wawili, maisha yao yatakuwaje bila kuwepo kwa nyota hao wawili? Ni maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu, lakini nikwambie tu mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ya kwamba Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hakuna ambacho kinashindikana. Young Africans chini ya GSM hakuna ambacho kinashindikana. Na nimalizie kwa kusema kwamba Young Africans chini ya makamu wa rais Engineer, makamu wa rais Arafat Haji hakuna ambacho kitashindikana. Hawa ni wachezaji wenye kiwango kikubwa, lakini mimi naamini ya kwamba Young Africans inaweza kupata wachezaji wakubwa zaidi yao. Na haya yamekuwa ni maneno pia wachambuzi wa soka nchini Tanzania wakizungumzia juu ya mustakabali wa nyota hawa wawili kwa kiwango ambacho alikionyesha pia mchezaji wa Yanga ambaye hivi sasa yuko katika klabu ya Pyramid, Fiston Kalala Mayele. Hivi leo yuko wapi? Yuko Pyramid anakipiga na Young Africans Sports Club. Inapambana kwelikweli kumtafuta mfungaji ambaye pengine anaweza kufanana na au anaweza kukifanya at least ya kile ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele, na si kitu cha kawaida.